Mtoto wa Mungu, ukiota ndoto unafanya mtihani alafu matokeo yale mtihani umefeli, nataka nikwambie kwenye maisha yako kuna sehemu Mungu alikuwa na mpango mzuri sana na wewe, lakini umekuwa mtu ukifeli. Nilifundisha somo moja kwenye Biblia Times nikasema dhambi inachofanya uchelewesha hatima za watu. Kuna uwezekano kuna maisha ambayo unaishi ambayo hayampendezi Mungu. Mungu anatamani sana akuvushe hapo ulipo, lakini ambacho kinakuzuia wewe ni aina ya maisha unayoishi. Pengine umekuwa mtu ambaye unabadili wanawake au wanaume, umekuwa mtu ambaye unaishi maisha ambayo ni machafu, unavuta bangi, unatumia vitu ambavyo sio vizuri, umekuwa mgomvi, umekuwa mbea, umekuwa na wivu, umekuwa na tabia ambazo mbele za Mungu hazipendi. So unavyofanya mtihani ukafeli, manake kuna vitu ambavyo unapaswa uviache ili uvuke hapo, na hautavuka mpaka ambapo utaviacha hivyo vitu. The more unaendelea kuvifanya, unajichelewesha kwenye ahadi za Mungu ambazo anatamani uzifikie, mtoto wa Mungu.